Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Eh bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini huko mtaani wananiita Mr Updates, na kwa sasa nimekuletea updates kubwa ambayo ina trend sana mtandaoni. Of course baadhi yenu mtakuwa mmeshakutana nayo, lakini kupitia Shafii TV tumeona bora tukusanue nini ambacho kinaendelea this time kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Bana, mwigizaji ClamVevo kwa sasa yuko nchini Kongo, na moja kati vitu ambavyo ameviendea nchini Kongo ni kushuti movie yake mpya ambayo amesema itaachiwa hivi karibuni. Ni movie ambayo ina mithili ya ukimbizi kimbizi fulani hivi na vitu kama hivyo. It means ni Tanzania to Congo. Ni idea kubwa by the way, tumeona tumeshazoea waigizaji wengi wanafanya idea za mapenzi, wanafanya idea za kichawi, lakini ClamVevo ameamua kumove kuelekea Congo kwa ajili ya kuandaa movie yake kubwa nyingine ambayo itafuata. Kwa hiyo wakati tunasubiri mwendelezo wa Snake Boy season ambazo no episode ambazo zitafuatia, tujiandae pia kwa ujio wa movie nyingine kubwa na ni kali kwa mujibu wa ClamVevo ambayo itakuja kimandhari kama ya ukimbizi. So ni idea kubwa by the way, big shout out kwa ClamVevo. Lakini kubwa ClamVevo amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana nchini Kongo. Sio kitu kidogo kwa mwigizaji kama ClamVevo ambaye ameanza sanaa yake na kutrendi siku za hivi karibuni. Amepokelewa kwa mapokezi fulani makubwa. Of course utakuwa unaona shout out zimekuwa kama zote, bodaboda zimekuwa ni nyingi, watu ni wengi sana, watoto wakubwa, waume kwa wamama pia wamekuwa wakiappreciate sana kazi za ClamVevo, wamekuwa wakishow love sana kwa ClamVevo kwa sababu haya mapokezi sio kitu kidogo. So zamani tulikuwa tumezoea wasanii wakubwa tu kutokea nchi tofauti tofauti wakija Bongo wanapokelewa kwa mapokezi makubwa, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa siku hizi za karibuni. Wasanii tumeona pia Kicheche naye alienda Kongo akapokelewa kwa mapokezi makubwa sana, na this time pia tumeona kwa ClamVevo anapokelewa kwa mapokezi makubwa na makubwa sana. So bana, ni kitu kikubwa sana kwa kujivunia kwa msanii ClamVevo, lakini pia ni kitu kikubwa kwa taifa letu kwa sababu tumeona ClamVevo ametuheshimisha, umati umekuwa ni mwingi, watu ni wengi wamefunga barabara wakimkimbilia ClamVevo. Lakini achilia mbali ClamVevo kwenda Kongo kwa ajili ya kushuti movie yake mpya ambayo amesema itaachiwa hizi siku za karibuni. Amepata pia shavu la kufanya show na show imekuwa na mapokezi makubwa sana. So ni kitu kikubwa pia na ni kitu chema kabisa kwa nchi yetu. Ametambulisha vyema kabisa. Of course ClamVevo anastahili pongezi, lakini pia anastahili tuzo kwa sababu hii sio kawaida. Na of course kwenye kiingilio chake amesema almost kwa pesa za Kitanzania ni kama shilingi 10,000 kwa mtu mmoja. Na of course amepata watu wengi sana kwa ajili ya hiyo show ambayo alipata shavu kuifanya. So achilia mbali kufanya movie, amefanya show, lakini mapokezi yamekuwa makubwa na watu wengi wana appreciate kazi ambazo anazifanya. Lakini kubwa ambalo pia alipata fursa ya kuliongea Clam kwenye kituo cha Clouds TV baada ya kufanya naye mahojiano, amesema kuwa kwa namna ambavyo ameona love kubwa ya Kongo, inawezekana kuwa movie zake Kongo itakuwa zinaangaliwa sana kuliko kama ambavyo zinaangaliwa Bongo. So hii ni love kubwa, na amesema kuwa watu wengi wana appreciate kazi zake, wanazipenda. Watu wengi wamekuwa wakimpa comment mzuri kwa ajili ya kazi ambazo anazifanya, lakini pia bila kusahau kundi lake. Tunafahamu kuwa ClamVevo hayuko peke yake, yuko na kundi la watu wengi. Tumeona wako wakina Zumba, wakina Kipara, wakina Director Kakoso na wengi sana ambao tunawaona ambao wanafanikisha pia ClamVevo kutuletea vitu vikali. So wamepongezwa wao pia, it means ClamVevo pamoja na kundi lake pia Kiujumla, yani Vevo Gang. Big shout out sana kwa ClamVevo. Hizi ni shout out zingine ambazo tunakupa Shafii TV kwa jambo kubwa ambalo unalifanya huko nchini Kongo, lakini umetuwakilisha pia vyema kwa sababu na sisi Shafii TV ni moja kati ya mashabiki zako namba moja ambao pia tunapenda sana kuangalia kazi zako. Shout out sana ClamVevo. E bana, mimi nisiwe mwongeaji sana kozi nilikuja kukusanua kuhusiana na updates ambayo ina trend sana sasa mtandaoni kuhusiana na Clam kufanya bonge moja la vibe nchini Kongo na kupokelewa kwa mapokezi makubwa kinoma noma. Big shout out tena na tena kwa ClamVevo, ClamCriss mwenetu, unaopiga mwingi na unawakilisha vyema nchi yako ya TZ. It means ni moja kati ya waigizaji ambao wanaendelea pia kuipeperusha bendera ya Bongo. E bana, kama una lolote ambalo ungependa pia kumsanua ClamVevo kuhusiana na safari yake ya kuelekea nchini Kongo na harakati zake za kushuti movie ambayo itakuja hivi karibuni pamoja na show, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja kwenye comment section. Lakini pia nikukumbushe tu kama umemfollow ClamVevo kwenye Instagram page yake, ameweka baadhi ya video clip pamoja na picha zikimuonesha kuhusiana na vibe lake ambalo linaendelea huko nchini Kongo. Nichukue pia time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means hampitwi na kila updates ambayo inaendelea huko mtandaoni, lakini mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. Lakini pia niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter kama Shafii the Honest na Shafii TV Online. E bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.